Imamu Sadiq Jaafar ibn Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliulizwa kaifa swara yaumu Ashura yauma musibatin wa bukai duna alyaumi alladhi qubida fihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi walyaumi alladhi qutila fihi amirul mu'minin Ali alayhi salatu wassalam walyaumi alladhi qutila fihi alhasanu bisami. Imamu Sadiq aliulizwa ni kwa nini siku ya Ashura, siku ambayo ameuliwa Imamu Hussein alayhi salatu wassalam, imekuwa ni siku kubwa, siku ya huzuni kubwa kuliko siku ambayo amefariki dunia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na imekuwa kubwa zaidi ya siku ambayo ameuliwa Amirul Mu'minin, imamu wa mashariki na magharibi, Imamu Ali alayhi salatu wassalam, na siku ambayo ameuliwa Imamu Hasan kwa kupewa sumu. Ni kwa nini msiba wa Imamu Hussein wa siku ya Ashura, siku ya 10 ya Muharram, umekuwa ni msiba mkubwa? Imamu akasema, inna yawma qatli al-Husayn a'dhamu musibatan min jami'i sa'iri al-ayyam lianna ashaba al-kisa'i alladhina kanu akrama al-khalqi 'ala Allahi kanu khamsa. Imamu akamjibu akasema, msiba wa siku ya Ashura, msiba wa Imamu Hussein umekuwa ni msiba mkubwa kwa sababu watu wa Kisaa, Ahlul Kisaa walikuwa ni watano. Hawa watu waliokuwa bora katika ardhi hii ambao Mwenyezi Mungu aliwatakasa na machafu, aliwatakasa na mabaya, walikuwa ni watu watano. Falamma masha anhum an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi baqiya Fatima wal Hasan wal Husayn wa Ali. Imamu akamwambia, alipoondoka Mtume, alipokufa Mtume, walibakia watu wanne. Alibakia Ali, akabakia Fatima, akabakia Hasan na akabakia Husayn. Falamma qutila al-Husayn alayhi salatu wassalam lam yakun yabqa min ashabi al-kisai ahadun linnasi fihi ba'dahu. Imamu Sadiq anampa sababu ya kwamba ni kwa nini msiba wa Hussein unakuwa ni mkubwa, kwa sababu hawa watu watano wote wameondoka, wanne akabakia Hussein. Hivyo pindi anapoondoka Hussein katika dunia, ina maana huyu ni mtu wa mwisho katika watu hao watano, hakuna anayebakia baada yake. Fakana dhahabuhu kadhahabu jami'ihim, hivyo kuondoka kwake Imamu Hussein ni kuondoka kwa watu hawa watukufu katika ulimwengu huu wa dunia. Kama kana baqauhu kabaqai jami'ihim, kama ilivyokuwa kuwepo kwake ni kana kwamba tulikuwa tunao hawa watu wote katika dunia. Yani ya kwamba Husaini alipokuwepo katika dunia ni kana kwamba watu hawa wote watano wapo, kwa sababu maneno ya Hussein ni maneno ya baba yake, ni maneno ya Mtume. Vitendo vya Hussein ni vitendo vya kaka yake, ni vitendo vya baba yake na vitendo vya Mtume. Amali zote za Hussein ni amali za Mtume na amali za baba yake Ali. Hivyo kubaki kwake ni kana kwamba tulibakia na hawa wote, na kuondoka kwake ni kana kwamba hawa wote wameondoka. Falidhalika sara yaumuhu a'dhama al-ayami musibata. Hivyo hii ndiyo sababu kubwa ya msiba wa kuondoka kwa Imamu Hussein ukawa ni msiba mkubwa, ukawa ni msiba mzito, kwa sababu kuondoka kwake ni kana kwamba tumepoteza viumbe waliokuwa bora, wote wameondoka katika ulimwengu wa dunia. Na sababu nyingine ni kwa sababu ya kumpoteza shujaa wetu, kwa sababu ya kumpoteza mkombozi wetu, mkombozi wa Uislamu wetu tulionao. Imamu alitoka si kwa ajili ya fujo, si kwa ajili ya kutaka madaraka, si kwa ajili ya kutaka vyeo, Si kwa ajili ya kutaka watu wamkubali, bali ametoka kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Uridu an a'mura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar wa asiru bisirati jaddi. Imamu ametoka kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza maovu na kwenda katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, watu walifikia hatua ule utawala uliokuwepo, watu wanaswalishwa swala ya subhi zaidi ya rakaa mbili, na wanaulizwa, je, tuwaongezee rakaa zingine? Huu ni Uislamu ambao ulikuwa umeenda kinyume kabisa na maadili, Uislamu ambao ulikuwa ni halali kuua nafsi ya mtu, Uislamu ambao ulikuwa ni halali kuzini, ulikuwa ni halali kuiba, kutokana na mtawala aliyekuwepo katika uongozi ule, kutokana na mtawala aliyekuwa ameachiwa madaraka. Ndugu zangu, bila kutoka Hussein kwenda kuamrisha mema na kukataza mabaya, hata huu Uislamu tulionao hivi leo tusingekuwa nao. Tungekuwa na Uislamu unaoruhusu zinaa, unaoruhusu kulewa, unaoruhusu kuua, kwa sababu kiongozi haya mambo yote alikuwa akiyafanya. Hivyo ndugu zangu, Imamu Hussein katoka kwa ajili ya kurudisha Uislamu halisi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal afwa minkum, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu haqqa ala Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin, wa ala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.